E bwana, kuna hizi picha zingine za Tiffah ambazo zimeweza kupostiwa kwenye peji ya Tiffah na aliyeposti ni Zazi Boss Lady. Tiffah bwana katika muonekano fulani hivi na nini, amependeza kama ambavyo unamuona, au sio? Ya, hizi bwana picha zimepostiwa leo. Hizi picha zimepostiwa leo. Na Zazi Boss Lady pia yuko hapa na nini. Sasa maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi kweli kweli, ya, kila mmoja akizungumza lake. Huyu akaja akasema kwamba miaka 10 yuko hivi jamani, watoto wa siku hizi wanakuwa kinomanoma. Kwa sababu kwamba du miaka 10. Huyu akasema pia kwamba inatokana na vyakula anavyokula. Sasa watoto wa kibongo kila siku tembele tembele ndondo. Ukiwakuta miaka 10 wamedumaa kinoma. Anasema ndio maana wengi wanamshangaa Tiffah. So huyu hapa anasema ni kutokana na vyakula ambavyo wanakula watoto wa kibongobongo, ndio maana hawakui kama ambavyo wanakuwa Tiffah. Kwa sababu kwamba nasemaje, ndio maana naona naamkiwa sana, kumbe nimeshazeeka ise. Kama Tiffah kazaliwa namuona, nimeshinda mtandaoni kwa ajili ya 40 yake. Leo hii ni mdada, wacha niamkiwe tu. Yakaja akasema zamani dada yangu alivofika miaka 30, mimi nilikuwa kama na miaka 15. Nilikuwa naona amezeeka, ila sasa hivi naona wenye miaka 30 ndo wanatakiwa kuwa Gen Z. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mzee mwenzangu umri umeenda sana. Mimi naona tubadilishane namba ili tuwe tunafarijiana kwa kweli. Hata ukisikia kuna mtu anatibu ngiri au maumivu ya mgongo, unanijulisha na mimi huku nikisikia mzizi unaotibu kibiongo na kujulisha pia. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema nimezeeka kumbe aisee. T kazaliwa kwenye bando langu Instagram. Anasema kwamba Instagram ilisimama kweli, alafu sasa hivi amekuwa mdada, kwa hiki emoji za kushangaa. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Si ni juzi tu hapa. Akasema pia kwamba pole, tafuta bwana, unazeeka wewe. Akasema pia kwamba imagine Mondi sio muda anaitwa babu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Daban loves you so much. Akasema kwamba baby, unakuwa haraka sana, usijali, you are mume mubaba. Apechelolo niko hapa. Yakasema pia kwamba Tiffah uolewe sasa, usiwe kama Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond jipange sana brother. Mtoto ni mkali sana huyo. Ati Diamond jipange sana. Kwa sababu kwamba ajipange na nini boya wewe? Anasema kwamba Mungu anamlipa hapa hapa duniani huyo. Huyo akasema kwamba achana na hizo mambo, huyu mtoto, achana na hizo mambo, huyu mtoto na ukitaka baba yoyote uwe adui yake. Anasema kwamba cheza na binti yake hasa akiwa na umri mdogo kama huyu wa Tiffah. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kafika umri wa miaka 18 akiwa na miaka 10. Anasema Tiffah, what are you eating? You grow so fast. So huyu hapa anamwambia Tiffah kuwa amefika umri wa miaka 18, hali ya kuwa yuko na miaka 10. Eti umri wa miaka 18, huku yuko na umri wa miaka 10. Haya. Na huyu akaja akasema Mungu ampe maisha marefu mama yake ili azidi kukulia mikono salama. Akasema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz amekuwa, Mungu amlinde, amin. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe mtoto una kifua. Huyu akaja akasema pia kwamba malipo ni hapa hapa duniani, Diamond Platnumz ajiandae. Huyu akaja akasema huyo mtoto utafikiri amechomewa mbolea ya CAN. Atakuwa akiwa kwamba anakuwa akiwa amestawi na kunawiri. Huyu akaja akasema pia kwamba kama utani vile, lakini nao ndo hivyo, umekuwa big and beautiful girl. Kama utani vile, lakini ndo hivyo nao Umekuwa beautiful, umekuwa big and a beautiful girl. Huyu akaja akasema nimezeeka sasa kama Tiffah niliyemuona tangu anazaliwa leo yuko hivi. Huyu akasema kwamba yani mimi hata sisemi tena. Ana maziwa makubwa kunizidi hata mimi. Yani mtoto nimemshuhudia anazaliwa 2015 kama sijakosea isee uzee na uzee, kwamba uzee na uona huo. Huyu akasema pia kwamba tujiandae kuitwa mabibi, mbona itakuwa ni kizaazaa. Huyu akasema kwamba bibi mkubwa, mimi anachoka jamani. Huyu akasema kwamba kama tayari ana nyonyo, sasa nitafute mtoto wa tatu. Huyu akasema kwamba we naye Tiffah 2015 anamzidi mdogo wake mwaka mmoja tu. Usilazimishe eti amemaliza, sijui nini. Yani Tiffah na bibi yangu ni same age. Kwamba yani Tiffah na binti yangu ni same age. Okay. Huyu akaja akasema anasemaje? Huyu akasema kwamba ako na bra mtoto wa mwaka 2015 and I was 20. Huyu akaja akasema kwamba iko wapi bra bwana? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tiffah anakula nini jamani, binti yangu amekuwa mdada mashallah, yani amezaliwa, umezaliwa Instagram humu humu, tunakuona. Huyu akaja akasema tumezeeka mai wetu. Huyu akaja akasema kwamba eti umezaliwa Instagram. Utadhani ndo Leba Hospital. Huyu akaja akasema kwamba tumemlea wote humu Instagram. Huyu akasema kwamba muda wa sisi tuliomuona kujitazama. Huyu akaja akasema pia kwamba miaka 10 yupo hivi du, watoto wa siku hizi wanakuwa kinoma noma isee. Kwa sababu kwamba du miaka 10 na nyonyo hilo kweli. Kwa emoji za kuhuzunika kweli kweli. So ndio hivyo, watu bwana wanazungumza kuhusu Tiffah.